A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine aliyotujalia mimi na wewe na mwingine anayetusikiliza kuweza kukutana tena tukapeana aliyokuwa ya kheri, tukakumbushana tuyafanye na yaliyokuwa mabaya tuyakimbie, ili tupate rehma zake na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuondoka duniani, na tukifika kwake atupe yale aliyotuandalia mazuri. Ndugu wapenzi, mada yetu leo inasema vita vikubwa sana. Ni vita gani hivi? Binadamu kwa tabia zake huwa anaogopa vita, na viwe ni yeye na mtu mmoja au wengi, au vita vya nchi anayoishi au iliyokuwa mbali, huwa anaogopa neno vita. Hataki kugombana, hataki vita, hataki balaa na mtu wala na watu. Lakini huyu huyu binadamu akawa ana vita na Mola wake na wala hajali. Anajua kuwa jambo fulani nikifanya mimi nitakuwa nimezua vita na Mola wangu. Wewe unagombana na Mola wako, utakwenda wapi? Ukigombana na mwenzako mutasameheana, yatakwisha, atakwambia okay, au utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlainishe roho yule aliyokugombeza. Lakini leo unagombana na Mola wako mwenye rehema zote, mwenye mapenzi yote, aliyekuumba na akakupa mengi. Kwa hivyo akawa ana vita na Mola wake na hajali au hataki kuviacha vita hivyo, akaendelea navyo mpaka mwisho wa umri wake ukamfikia, na yeye kumbe alikuwa anapigana vita na Mwenyezi Mungu. Ambapo kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutangaza hivyo vita vya waja wake na yeye, na pia alitangaza biashara, tijara ma Allah. Vipi utafanya biashara na Mola wako upate faida? Sio faida unaoipata kwa mtu mwingine, sio faida unaoipata ukifanya biashara peke yako, lakini tijara ma Allah faida yake ni kubwa duniani na kesho akhera. Sasa leo katangaza vita Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwenye Qur'ani. Tunajua hiyo aya na tunaisoma, lakini tunaipitia huku tumefunga macho, tumefunga masikio, hatutaki kujua, hatutaki kusikia. Unataka tu uishi wewe vile unavyotaka wewe. Na vita vya aina nyingine kavitangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Hadith al-Qudsi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ni nani anayetafuta vita na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani na pia Hadith al-Qudsi. Leo tutaizungumza hii hadithi na tutazungumza na ile aya pia iliyoko kwenye Qur'ani. Kwanza, nini Hadith al-Qudsi? Hadith al-Qudsi sio hadithi ya babu na bibi wala ya nyanya, la. Hii Qur'ani na Hadith al-Qudsi ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna tofauti baina ya wahi wa Qur'ani na wahi wa Hadith al-Qudsi. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya Jibril alayhi salam, na akasema nimeteremshiwa wahi, na yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa na kuwafunza watu hayo aliyofundishwa kama aya za Qur'ani, kama yalivyo. Zikishuka aya alikuwa anawasomea kama zilivyoshuka, anawaeleza, na hiyo kila mara ilikuwa ni hivyo. Lakini Hadith al-Qudsi ni maneno pia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kamteremshia, lakini mpango wa kuyaeleza kamwachia yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam apange na kuyaeleza anavyotaka. Qur'ani hawezi kuibadilisha, wala aya wala harufu wala fatha wala dhamma wala kasra, hawezi. Ilivyoteremka ndio vile anawasomea na ndio vile inakuwa ifuatwe na mpaka itasimama kiyama. Lakini Hadithi al-Qudsi ni wahi pia, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Kamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ule mpango wa kuyasema maneno yale na kuyapanga kamwachia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mfano hii hadithi tutakayoizungumza hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote yule, yoyote mtu yoyote atakayewafanya marafiki zangu au vipenzi vyangu ndio maadui zake, basi huyo katafuta vita na mimi. Basi mimi Allah subhanahu wa ta'ala nimetangaza vita na yeye. Wewe ukiwadharau wanavyuoni, ukiwadharau wenye ilmu kubwa, ukadharau ukawasema kwa vibaya, ukawafanyia uadui, ukawa huwapendi, huwataki, basi Allah asema yoyote yule. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ana aulia wake, vipenzi vyake. Inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, Surati Yunus. Na mahali pengi Allah katangaza mambo aliowaandalia vipenzi vyake hawa, inshallah na sisi tumo. Ni mangapi mazuri, ni vingapi vizuri alivyotuandalia. Kwa hivyo anasema ikiwa mtu yoyote atajaribu kuwafanyia uadui, ya ama kwa kuwadhuru, ya ama kwa kuwatangazia uchafu, ya ama kwa kuwatolea heshima, basi huyo nimemtangazia vita baina ya mimi na yeye. Allah akitangaza vita na wewe, hii vita utaiweza? Nani atakusaidia? Sahau vita vyote unavyovijua duniani. Hivi ni vita vikubwa na hatari. Leo kuna vita vingi duniani, lakini sio hivi vita tunavyovizungumza. Hivi ni vita baina wewe, wale wanapigania nchi, wanapigania maarafu, chochote kile wanachopigania. Lakini vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vita vikubwa ambavyo hatuwezi hata kuvifikiria licha kuvitafuta. Tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'ani, Qur'ani unaitumia fi sala. Qur'ani yote unaitumia ukisali, lakini hadithi al-Qudsi huwezi kuitumia fi sala. Japo nakwambia ni wahi, lakini si ambayo tutaitumia wewe useme mimi nitasali baada ya al-Fatiha nitasoma hadithi yoyote ile al-Qudsi, la, huwezi. Qur'ani ukisoma harufu moja unapata daraja 10 za thawabu. Harufu moja, alif ni moja, lam ni moja, mim ni moja. Qur'ani imehifadhiwa, hakuna anayeweza kuibadili wala kuigeuza wala kuipunguza wala kuiongeza. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hatuwezi kuibadili, hatuwezi kuikataa pia, wacha kuibadili. Ilivyo ndio hivyo, tuikubali. Unapenda hupendi, tena wewe mwenyewe utaangalia mashauri yako. Lakini Qur'ani lazima ilivyo ifuatwe vile vile. Huwezi kuibadili ukasema ule wakati ulikuwa wakati mwingine wa ujahilia, kuabudu masanamu. Sisi leo hatuabudu masanamu, lakini ushirikina si tunao. Si leo tunadhulumiana sisi kwa sisi, tunafanyiana mabaya mangapi? Leo binadamu anakataa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ziko kwenye Qur'ani, na wale walikataa. Tumepewa mifano ya wale waliotangulia kabla yetu, nini walipata baada ya kukaidi maneno ya Allah, baada ya kuyakataa, baada ya kukataa kuyafanyia kazi. Hata waliokuwa hawaamrishani mema na kukatazana mabaya, basi pia walipata adhabu. Sisi tukawa khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa hivyo wewe lazima ukataze mabaya, uamrishe mema kwa vizuri, na uwe mwaminifu wa kweli uliyemwamini Allah kwa maneno na vitendo na kila aina ya namna unayojua. Leo kuna hadithi al-Qudsi nyingi zimeshatiwa maneno mengine na pia kusingiziwa. Saa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema na kumbe sio kweli, au akaongeza maneno huku akapunguza ya huku akazidisha ya huku, lakini mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajua nini alimteremshia mja wake mpenzi wake. Kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala katangaza vita na mtu mmoja pia, Na hapa kwenye hadithi al-Qudsi ni vita kwa wale wote wanaowapiga vita mawalii wake. Aya ya kwenye Qur'ani iliyokuwa inatangaza vita ni aya ya riba, na sote tunaijua. Lakini hii kwa binadamu mmoja mmoja waliokuwa hawakula riba, basi tunajua riba ni nini na vipi tunaila riba na wapi tunaichukua riba. Haina haja ya kuzungumza mengi, kila mmoja anajua riba ni nini na iko wazi. Usiseme mi hivi mi vile. Wewe unachukua mkopo wa riba, wewe unafanya kazi mahala panatumika mambo ya riba, ujue umo humo ndani. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakuja zaman umma wangu wote utakula riba, lakini tuseme indirect, kwa kinyume nyume. Leo tunakula vitu vingi tunavifuata vina riba ndani yake, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie vile sio sisi tulokwenda tukafanya ile kazi. Mfano, umekodi nyumba, nyumba ile imejengwa kwa riba, lakini we sio ulojenga nyumba, we sio ulokwenda chukua mkopo, lakini we umekodi. Kwa hivyo wewe unataka stara, utalala wapi? Barabarani, na we hauna pesa ya kujenga, hauwezi kuingia jamia, hakuaminiki. Kwa hivyo wewe hauhesabiwi kama umekula riba hapo. Lakini yule aliyechukua mkopo na akajenga nyumba kwa riba au akafanya biashara kwa riba, yule ndo anahesabiwa mwenyewe peke yake. Kwa hivyo hawa wawili, hawa mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wapi? Kama nilivyosema, sifa zao ziko kwenye Qur'ani. Tusome Surat Yunus, inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, na tuendelee tuisome aya mpaka mwisho na tuone ni yapi walioandaliwa na vipi watakuwa kesho. Na leo bado duniani pia Mwenyezi Mungu huwapa raha, akawapa utulivu, kwa sababu njia walioifuata ni njia ya Allah, wakatawakkal kwa Allah, wakamuomba Allah msaada wowote, mambo yoyote. Hakuna kuwa wao watafikiria hili la mshinda Allah, mimi nende nikawaombe wengine. Wanamuomba Allah, wanasogea kwa Allah, wanamlilia Allah kwa mambo yao yote makubwa na madogo, wanajua Allah hashindwi. Hawa wanaridhia maisha yao pia waliopangiwa na Allah, hawapapatiki, hawalalamiki, hawahangaiki kwa mimi nataka maisha kama ya fulani. Basi hapo tena wakenda wakafanya mambo yaliokuwa sio ya haramu, mabaya, ili na wao wapate maisha mazuri. Maisha mazuri gani kwa utajitia kwenye dhiki kama hizi? Wanatosheka, wanakinaa nafs, imani zao ni kubwa, wala hawachangi maovu na mema. Wanajua kitu kimekatazwa, tunataka tuwe aulia Allah, basi tufuate amri za Allah bilkamil. Yeye anasema tuingie Uislamu kafa, wazima wazima. Kwa hivyo nataka uchaguliwe uwe katika aulia Allah, basi wewe uache yote mabaya, yote yote makubwa madogo, useme hili dogo tu, hakuna dogo. Dhambi ni dhambi hata ikiwa ndogo, na thawabu ni thawabu hata ikiwa ndogo. Maana ukizoea kufanya hili dogo, kesho utarukia jingine dogo na dogo na dogo na dogo, yankuwa madogo hayo la. Thawabu pia usidharau ukasema mimi sifanyi mpaka niwe na pesa nyingi za kutoa sadaka, kutoa zaka, sijui kufanya zaka. Kweli ina kiwango chake, lakini sadaka la. Sadaka kile chakula chako unachopika kile kile, teka kidogo, peleka mahala umpe mtu anywe. Maji wewe unakunywa, na wewe nunua chupa ya maji uitoe sadaka. Nguo umeivaa bado haijaharibika, haijakuwa mbovu, itoe, mpe mtu avae, atafurahi. Wala sio waliohifadhi tu Qur'ani akasema hawa ndio aulia wangu, wanaoisomesha, wanafanya khairati nyingi. La, hajawatia kwenye grupu hizo. Saa nyingine utamkuta huyo walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu maskini, pakukaa hana, riziki yake ya leo ya kesho haijui, ya asubuhi ya jioni haijui, lakini wana kitu ndani ya nafsi inaitwa ile ikhlas, wana yaqeen, wana imani ya kweli, wanajua haya maisha alinipangia ni Allah, si yoyote, si hata mamangu na babangu. Wakawa radhi, wakatosheka, basi wakalala wakapata usingizi. Imani moyoni imekamilika kwa watu kama hawa, na inshallah tuwe na sisi tumo.
Ni wasafi wa moyo na akili, nafsi yao imesafika, haina wivu, haina hasad, haina uchoyo pia. Maana hayo ni maradhi ya ndani ya mnyoyo ambayo dawa yake ni Qur'ani. Lakini utamkuta mtu kaisoma Qur'ani kaimaliza juzuu 30 na amehifadhi. Utamkuta mwingine anaisomesha, lakini hasad imemjaa ndani ya nafsi, moyo wake umekuwa mweusi ndani, na ingekuwa tuwaona hizi nyoyo ya Rabbi sijui tungekuwa vipi. Moyo wake mweusi, hapendi mwenzake pia akajua, hapendi mwenzake akapata. Hasadi na uchoyo na ugomvi, wanagombana, wanakatana, na saa nyingine ni watu wa moja wa damu moja wanakatana. Kisa nini? Kwa nini fulani ana kile mimi sina? Kwani fulani kaniambia hivi na vile? Yote hayo ni maradhi. Kwa hivyo ukiwa wewe una hayo maradhi, hautaingia kwenye grupu ya aulia Allah. Lazima tujisafishe. Kikubwa cha kusafishwa si nyumba wala nguo, ni nafsi, wala sio mwili pia. Maana kuoga tunaoga sijui mara ngapi na masabuni mazuri mazuri, lakini nafsi ndiyo chafu, inataka kusafishwa. Na kusafishwa kwa nafsi ni kuacha mabaya na kutoa kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema watakaoingia peponi, nimetoa haya maradhi yote ya nyoyo, nimesafisha nyoyo zao, wanaingia ni wasafi kweli. Basi usimdharau mtu, usimseme mtu, usimfanyie mabaya kwa siri wala kwa dhahiri. Hawa aulia Allah hawachangi dhambi na thawabu abadan, wanaielewa uzuri dini na kuitumikia ipasavyo. Maana wanaisoma dini, sio tu kuifuata holela holela kwa kufunga macho. Hatuwajui ni nani aulia Allah, basi tuogope kuwasema vibaya wale wanaokumbusha mema pia. Yoyote aliyokuwa amepewa kazi ya kukumbusha wenzake, si kama yeye ni hodari wala yeye ana ilmu nyingi. Kuna watu wengi wamesoma sana, wana ilmu nyingi ya dini, lakini kutoa habari hawatoi, hawayafundishi wenzi wao, hawaelezei, mtu ilmu yake akaiweka ndani. Kwa hivyo usimseme vibaya aliyekuwa yoyote anaisomesha hii dini, wala anaitangaza, wala anakumbusha kitu. Hata kama hajui, basi wewe ni kumwendea kwa hikma na ukazungumza naye. Ni binadamu, si malaika waliopewa hii kazi ya kutangaza hili gurudumu la tauhid. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balau anni walau aya, hata aya moja, hata hadithi moja, hakuambia malaika, alituambia sisi umma wake. Kwa hivyo unayemuona kuwa anatangaza kikiwa cha kweli, hataki kusifiwa yeye, manake sifa ataipata kwa Allah, lakini usimtukane akikosa, maana ni binadamu, binadamu anakosa. Sifa ya mwanadamu ni kukosa. Wanaokumbusha mema na kukataza mabaya, huenda ikawa ni hao aulia Allah, sisi hatuwajui, maana wanaifanya kazi vizuri. Ni tauhid wanayoitangaza, sio nyimbo wala ngoma wala hadithi yalokuwa manake ya babu na bibi wala aa. Ni ama wanatangaza katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'ani, ya ama wanakumbusha watu kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanatangaza dini kwa namna ya mwendo na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbushana ili na sisi tumuige, maana yeye ndio kiigizo chetu kikubwa. Basi usimdharau mtu, usimkejeli, usimfanyie istihza, la. Ni tauhidi wanaitangaza, usiwafanyie istihzai na kejeli, kwani kuna binadamu asiyekosa? Wanakosa. Alkamal huwa Allah, lakini kila mmoja aliopewa ilmu kuna mara anakosa. Wao ni binadamu. Isiwe ndio nafasi ya kumsema vibaya na kumdharau mtu, humjui huyu cheo chake kwa Allah. Na yoyote mwingine, hata asiyetangaza maneno ya dini, humjui ukaribu wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. We unaona wale tu majoho majoho na vilembalemba majulbabu manini, wale ndio aulia? La, saa nyingine ni mtu hata hukumdhania, lakini kumbe yuko karibu sana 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 na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siri hii ni yake yeye huyu mwenye nafsi na aliyeiumba nafsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusimdharau yoyote, hata aliyevaa tu shati na suruale, Ukawe utamdharau kwa sababu hajavaa kanzu, hajavaa kilemba. La, kavaa, kajistiri. Kwa hivyo hata aliyekosa tunamsemesha kwa vizuri. Wa pili nasema ni mla riba, anatumia muamala wa riba. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkanya, anamwambia mu'min usile, sio tu Waislamu, waumini msile riba hata iwe vipi. Kwani wewe unlazima ujenge hii nyumba? Ukisha kuijenga, ukishakufa utakwenda nayo au utazikwa humo ndani ya nyumba yako? Tuache vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujenge akhira yetu. Akhira haitaki uchukue riba ili ujenge nyumba ya akhira. Hata ingekuwa hivyo kila mmoja angekuwa mla riba leo. Lakini akhira inajengwa kwa majuhudi yetu na taufik min Allah, na kumkalia Allah mbele, kumweka mbele ya maisha yetu na kumuomba, tukafanya yale mazuri. Maana nyumba za duniani tutaziacha, tuona wengi wameziacha. Hakuna alibeba nyumba yake wala dirisha wala mlango wala msumari. Kwa hivyo nyumba ya akhira ambayo nyumba ya kwanza ni kaburi, haitaki uende ukakope pesa, na wala haitaki pia uingie jamia wewe ambayo ni ya halali, ili ujenge kaburi lako na ujenge akhira yako ya mwisho. Ni dunia ndio tu. Ikiwa biashara ndani ya kaburi hakuna tena biashara. Ikiwa lolote lile lilokufanya ukachukue mkopo, ikiwa nkusafiri, ndani ya kaburi hakuna kusafiri. Ukishafika umfika, wewe nkukaa tu pale ukayangalia hayo utakayoyakuta huko. Kwa hivyo tusijitie kwenye moto wenyewe. Hoja za binadamu, anakuambia sina pesa, nifanye nini? Nitakwenda chukua mkopo. Si lazima. Si lazima ujenge, si lazima ufanye biashara ikiwa huna pesa zako, si lazima usafiri. Maana kuna binadamu wanakwenda kuchukua mikopo benki kwa sababu wapate kusafiri, waende holiday na family zao. Si lazima usafiri. Unakwenda kuchukua, ile ni riba, unakwenda kupumzika nini na huku unakula riba? Wallahi mwenye kula riba yoyote hana raha, nawaambia. Hana raha mpaka siku amalizane, aache. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kama mmeamini kweli na mwataka kujisafisha, malizeni haya mambo ya riba, achaneni nayo, na utaona vipi baraka zinakujia na kheri unazipata. Kwa hivyo ukifa nyumba huichukui, mambo huyachukui. Kama leo mfano tukinunua gari tunatoa insurance, lakini ile ni lazima, ni kwa sheria ya serikali. Huwezi kuendesha gari bila ya kukata insurance. Lakini ukienda kuchukua gari kwa installment, lazima wanakata riba, wanakuongezea faida. Gari inauzwa 10,000, mwisho wewe unaichukua kwa mkopo, mwisho unalipa 11,000, 12,000. Ile ilozidi yote ni riba. Wao wanafanya kwa sababu wanataka kuwalipa mishahara watu wao wanaofanya kazi. Lakini wewe si lazima ufanye haya. Kama una mtu wa kuweza kukukopa pesa umlipe yeye kila mwezi kidogo kidogo, inakuwa bora. Unataka kufanya biashara hivyo hivyo, mradi uwe mwaminifu. Mradi uwe mwaminifu. Wewe umeaminiwa ukapewa, na wewe uwe mwaminifu kwa kuregesha. Au jamia uingie na nyote mlioko kwenye jamia muwe watu waaminifu wacha Mungu. Maanake ikiwa wewe wa kwanza ushachukua kisha tena ukafanya visa ukakimbia usilipe, basi ujue unakula moto. Wenzako wanatoa jasho kuipata hiyo pesa, waingie jamia ili waepukane na riba, alafu wewe ukajifanya mwerevu, ukaiba pesa za wenzako, ukakimbia na hutaki kulipa. Lakini ukiwa mwaminifu utakuwa umepata pesa safi. Umekopa 1000 unalipa 1000, ikiwa kila mwezi riali 100, riali 50 mpaka hesabu iishe. Lakini mwisho haulipi 1000 na riali 1, pia haiongezeki wala nusu riali. Mkopo uliochukua ndio ule ule utakao kuregesha. Kwa hivyo ndugu wapenzi, dunia leo imeharibika, dunia leo imechafuka, na sisi binadamu ndio tulioichafua kwa mambo kama haya. Visa kama hivi ndio vinafanya dunia iwe chungu, dunia iwe mbaya, watu wateseke. Leo wewe bila kula riba, nasema direct, na pia kuna vumbi la riba limetuzonga sote, sote limetujaa.
Haya maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, vumbi vumbi limetupata. Maana kama hivyo nakwambia, hujui ufanye nini. Utaacha kwenda kununua vitu kwa sababu masupermarket wamechukua mariba, ndo wakajaza supermarket. Mimi na wewe tukaenda kununua chakula, lakini mimi na wewe hatumo direct. Tunakwenda kununua, tunataka kula, tufanye nini? Sio kila mmoja ni mkulima. Nyumba za kukodi au biashara au vyakula madukani, vyote hivyo vimo ndani ya hilo vumbi la riba. Lakini hapa sio wewe uliyekopa wala sio wewe utakayehesabiwa. Leo wangapi hawajali kazi za riba, wanazitaka haswa, kwa sababu anasema kule mimi nikitaka kujenga nitapewa mimi mkopo, lakini riba yangu ndogo. Wewe mwenyewe kwanza hata kama hukukopa, hiyo kazi unaoifanya ishakuwa ni ya riba. Kwa hivyo ukikopa usikope, haingii akilini. Hawajali, wanazitafuta wanazofanya na wanajua ni vita vya Allah. Hakuna mtu ambaye hajui hii aya ndani ya Qur'ani maana yake nini. Na kama hatuifahamu, twende tusome tafsiri. Huna haja ya kumuuliza mtu yeyote, soma tafsiri uone yale maneno yanakueleza nini, upate kufahamu. Tuijue dini yetu kuliko kitu chochote, kuliko jambo lolote. La kufanya ni sisi kuisoma dini, maana waliokuwa sio Waislamu, waliozaliwa kwenye madini mengine, wakiingia kwenye Uislamu, kabla ya kupiga shahada huwa wameusoma Uislamu, wameisoma Qur'ani wakaifahamu kwa lugha yao kwanza, wakaisoma vizuri, wakasilimu, na baada ya kusilimu wakazidisha ilmu. Leo wengi twawaona wamekuwa mashehe, mashallah, wanawake wanatangaza dini. Maisha yao wanakwambia yalikuwa mabaya, lakini tangu kuifahamu Qur'ani maisha yamekuwa mazuri. Sasa musiba ni sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu. Wewe unaona ushazaliwa Muislamu, basi ushapasi, ushatiliwa tiki, ushachaguliwa mubashirin fil janna. Hata bado waliobashiriwa fil janna katika masahaba, jamani, hawakulala, hawakuvuta blanketi wakajifinika wakasema hatuswali tena, hatufanyi tena, maanake mimi nishatiwa janna. Walizidisha bidii ya kufanya mema na kuacha mabaya. Leo ikiwa sisi hatujabashiriwa aljanna, vipi tutatakikana tuwe? Tutafute ilmu. Ilmu ya kwanza ni ilmu ya dini yetu, tupate kuishi maisha anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate ridha zake na mapenzi yake, na kesho akatuandalie yale tunayoyasoma fil Qur'ani, tukaomba ya Rabbi ij'alna minhum. Ukisoma mambo ya janna mazuri mazuri, unaomba dua, unasema ya Allah ij'alna minhum, nijalie katika hao na mimi utakaowarithisha hichi na kile na kile. Zikitajwa habari za motoni, unajiepusha kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, niepushe usinipeleke huko. Lakini bidii ipo, maana kila kitu ni bidii. Hakuna tena jihadi ya panga, lakini kuna mujahadat nafsi, kuna mujahada wa nafsi, kuna ile kuitumisha nafsi na kuikataza mabaya. Tuzisemeshe nafsi zetu saa yote na tuangalie wapi twaelekea. Ukiona unakwenda kombo kidogo, rudi, omba tauba, omba istighfar, muombe Allah na atakusamehe, mradi hautorudia tena huko ambako ni kubaya. Walhamdulillahi rabbil alamin.